Tusalie maeneo ya Migori ambapo wakazi wa Nyatike katika kaunti ya Migori sasa wanaomba msamaha kwa serikali kufuatia operesheni kali ya usalama iliyodumu kwa wiki moja iliyoongozwa na kikosi cha GSU. Hatua hiyo ilifuatia maandamano ya vurugu yaliyosababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali. Wakazi hao wanasema kwamba wanajutia matukio hayo na wako tayari kushirikiana na mamlaka ili kubaini waliohusika. Hata hivyo, wanadai watu kutoka nje walichochea ghasia hizo, huku pia wakilaumu maafisa wa usalama kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi. Shughuli za uchimbaji dhahabu zimesitishwa, biashara kuharibiwa na huduma muhimu kusambaratika, hali inayosababisha ugumu wa maisha.
Na hivi nakuja mbele ya government nikishtumu sana kile ilifanyika katika hii area yetu. Imetupatia wakati mgumu sana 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 sisi wakina mama, na sisi tulishtukia tu mambo imeanza, na hivyo ilianza ikaendelea mpaka ikatufikia sasa. Hatuwezi lala kwa nyumba, hatuli sisi wakina mama, watoto hawaendi shule.
Hata uwe mke mwenza, hata uwe nani, hatuwataki wageni wowote kuanzia leo. Hatutaki mtu yeyote. Kama ukuzaliwa hapa, nenda kwenu. Hatutaki wageni kuanzia leo.
Tukafanya kazi pale, manake vurugu ilitokea pale, basi ilitolewa na wale wasiojulikana, manake si wa huku. Sasa sisi wenyewe tukajipata kwenye shida kwa vile tunatoroka na tunakimbia kwa yale hatujajua ni kwa nini.